Hata uje kuwa nani katika hii nchi au katika huu ulimwengu, lakini ukaribu wako na Bwana kisiwepo kitu kingine chochote cha kuwaweza kuwatenganisha. Bwana Yesu asifiwe. Layana.
Jamani, milele amina. Mchungaji, mbona umenichanganya? Si tumetoka kuachana muda tu jamani, nakukuta tena huku.
Naona sasa hii hali yako ya kugafirika imezidi sasa.
Eh? Mchungaji. Sasa naanza kupata picha kati ya yule na wewe, nani kimodo? Wewe ni kimodo.
Sina budi kukuombea. Hebu ngoja nikuombea. Mama Kimodo, usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa maono. Bwana amenishukia, Roho Mtakatifu akaja kunionyesha. Nimeona kabisa maisha yako, ulipotoka, ulipo na unakokwenda. Huko ulikotoka wala hakuna shida, wala ulipo pia hakuna shida. Shida ipo huko ambako unaelekea.
Baba mchungaji, mbona umeniweka katika mabano? Unaweza ukanifafanulia nikuelewe zaidi?
Jana usiku nilipata maono. Maono ambayo niliyapata usiku wa jana ni kuhusiana na mustakabali mzima wa maisha yako. Maisha yako ambayo yamepita, maisha yako ya sasa na huko ambako tunaelekea. Mbaya zaidi huko tunakoenda ndio kubaya zaidi. Maono yenyewe ni kuhusiana na binti yako Kimodo. Unajua Kimodo kuna jini ambaye amemwingia na ndo ana control maisha yake. Sio kwamba vitu ambavyo anavifanya ni yeye kama yeye, hapana, bali kuna jini ambalo limemwingia. Na hilo jini linatokana na marehemu mume wako. Kuna maagano ambayo mlikuwa mmekubaliana, kuna maagano ambayo mlikuwa mmeingia baina yako wewe na mume wako. Sasa basi hayo maagano inaonekana wewe unaenda tofauti na kile ambacho mmekubaliana. Kwa hiyo hili jini ambalo limemwingia binti yako limekuja kwa lengo la kulipa kisasi dhidi ya yale maagano ambayo mlikuwa mmekubaliana. Na je, kwenye hayo maagano unayakumbuka?
Baba mchungaji, kuna kipindi mimi nilipitia changamoto sana. Nilikuwa ni mtu wa matatizo. Kila nikishika ujauzito unaharibika. Ndipo tulipokubaliana tuende na mume wangu kwenye maagano huko kwao. Lakini baada ya kufanikiwa tulijisahau sana. Hatukutimiza zile ahadi tulizokuwa tumeziahidi. Kwa hiyo baba mchungaji, unataka kuniambia hilo ndio linalonisumbua kwa sasa?
Oh, haleluya. Yesu wa Yakobo na Isaka, shika rakabagara, shika neno, tenda neno. Hicho ndo kitu ambacho kinakutafuna mpaka sasa hivi. Tunaposema maagano, tunamaanisha maagano yale ya kweli ambayo umeyaingia.
Baba mchungaji, na huku tena?
Rayana, ni changamoto gani ambazo zimekukumba? Kwa sababu umekuwa ni mtu wa kunifananisha kila uchwao.
Hali ya kuwa mimi sijawahi kuzaliwa na pacha wangu yoyote, na hata kama nina ndugu sikatai, tulizaliwa wawili, lakini sijafanana naye kiasi kwamba cha kusema nifananishwe kihivyo.
Baba mchungaji, najua ile siku nilikuachia maswali mengi sana kichwani kwako. Sababu ya mimi kukukimbia, kabla ya kukutana mimi na wewe pale nyuma, tulikuwa tumekutana na tumeongea mambo mengi sana, na ukanisihi kwamba huyu bibie aje kanisani. Nikakuomba mchungaji uje umfanyie maombi hapa nyumbani, niponee nyumbani kwangu. Tukakubaliana vizuri. Baada ya muda kidogo nakutana na wewe tena ukiwa na yule nani, yule kondoo wako, nani yule binti, yule Boke. Ulichonishtua na kunishangaza kuniambia baba mchungaji hujaonana na mimi. Ndio pale nikaanza kupata picha. Wewe mchungaji una itikadi za kimodo.
Haleluya. Kwanza nikupe pole kwa sababu changamoto ambazo uko nazo ni nyingi sana na ni changamoto kubwa. Bila msaada wa maombi hauwezi kutoboa. Nafikiri nahitaji kukuombea ili uweze kukaa sawa, lakini mbali na hayo, nimekuja kwa ajili ya kumsisitiza rafiki yako kuhusiana na lile jambo ambalo nilikuwa nikimwelekeza mara kwa mara. Ni lazima awe karibu na Bwana ili aweze kuishinda hii vita ambayo yuko nayo. Nimekuja pia kumsisitiza asiache kuja kanisani kwenye maombi, kwa sababu ndio msaada pekee ambao yuko nao kwa sasa. Haleluya.
Amen.
Sina maneno mengi leo, ni hayo tu. Mbaki na amani ya Bwana.
Fiona, unaamini yule ni mchungaji kweli?
Ndiyo, namwamini.
Da Fiona, unajua nilichohadisia nina uhakika nacho. Mchungaji mimi nimetoka kuonana naye na nikamwambia kuhusu habari zako, aje hapa nyumbani akufanyie maombi. Cha ajabu, nafika mbele nakutana na mchungaji amevaa vile vile, yuko na binti moja anaitwa Boke. Cha ajabu sasa, alichonishangaza na mimi kukimbia, kuniambia kwamba sijaonana naye. Ndio maana nakwambia sidhani kama huyu ni mchungaji, huyu ni kimodo.
Itakuwa huyo uliokutana naye mwanzo ndo alikuwa sio mchungaji, ila huyu ulionikuta naye ni mchungaji. Kingine Rayana, hata kama sio mchungaji, akawa labda jini kama unavyohisi, kimeharibika nini hapo? Kwa sababu muda wote anazungumzia Mungu, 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 muda wote ni neno la Mungu. Changamoto iko wapi hapo? Si hatujazurika kokote. Huyu ni baba mchungaji, wala sio huyo unamfikiria wewe.
Ndugu yangu umeanza kuwa jasiri. Wewe si ndio wewe umekimbia nyumbani kwako unamwogopa jini? Umekuja kukaa kwangu hapo ili uwe na amani. Leo hii umekuwa jasiri kiasi hicho. Ashukuriwe Mungu. Basi sawa, kwa ushauri wangu inatakiwa tumkimbilie Bwana. Pasipo yeye hili hatuwezi kulishinda. Kimodo anatisha, kimodo akimbiliki. Cha msingi hapo ni maombi tu, kama mchungaji alivyosema, na naamini kabisa tukiwa na imani haya mambo yanaenda kuisha. Utaishi kwa amani na utakuwa na furaha.
Hapo rafiki yangu umeongea point, kwa sababu wazo langu nilikuwa nawaza nijiandae kama alivyokuwa ananishauri kwenda kanisani. Nijiandae kabisa vizuri mapema niende kanisani. Imani yangu sasa hivi imesimama kwa Mungu, sitaki kutetereka tena. Lakini kuna wakati namuuliza Mungu, ni kwa nini hajawahi kunipa ndugu kama wewe? Rayana, wewe ni zaidi ya rafiki kwangu, unanijali kwenye shida na raha. Nakushukuru katika hilo, na ninajivunia kuwa na mtu kama wewe.
Mungu azidi kukulinda kwa ajili yangu mimi na familia yangu.
Usijali rafiki yangu, mimi niko pamoja na wewe, na siku zote rafiki wa kweli utamjua wakati wa matatizo. Huzuni yako ni huzuni yangu mimi, furaha yako wewe ni furaha yangu mimi. Kwa usijali, mguu wangu mguu wako mpaka kanisani. Naamini furaha yako itarejea, utatabasamu upya.
Asante. Nafurahi kusikia hivyo rafiki yangu. Nimeona ni vyema nifuate maneno ya baba mchungaji. Baba mchungaji ameongea na mimi kwa kina. Sina budi kutii na kutekeleza alichoniambia. Inabidi asubuhi panapo uzima mimi nijiandae mapema sana na niwahi kanisani.
Usijisikie vibaya, sicheki kwa sababu nakudharau, hapana. Nacheka kwa sababu kwa furaha. Ama kweli baba mchungaji amejua kuninyooshea. Hata mi pia nakuunga mkono, maana panapo Mungu hakuna kitu ambacho kinashindikana. Kesho asubuhi na mapema nitakuamsha mimi mwenyewe, tena nitakupikia chai uende kabisa umeshiba ukapate neno la Bwana. Mbali na hivyo, na mimi nipo nyuma yako. Ndio maana sasa hivi Rayana nimebadilika, najistiri kama hivi, sikai kichwa wazi, najistiri kama mtoto wa kike. Hata mimi pia nakuombea ili matatizo yakishaisha uishi maisha ya amani na furaha na yenye uhuru.
Amina. Ila Rayana, najivunia sana kupata ndugu kama wewe. Rayana wa sasa sio wa kipindi kile wa kuniambia mimi twende kwa waganga, lakini sasa hivi unanisapoti. Nilipo mimi na wewe upo. Namshukuru sana Mungu kwa hili.
Labda tu niseme hata hao waganga vile vile wanamtegemea Mungu. Kwa cha msingi natakiwa tuwe na imani, imani zetu ziwe thabiti ili Mungu aweze kutufanyia wepesi kwenye hichi kipindi kigumu ambacho tunakipitia kwa sasa.
Amina. Namwamini Mungu.
Nikajua utaogopa kidogo, nikwambie kimodo yule.
Mchungaji anafanya mambo.
Hivi rafiki yako ana matatizo gani eh? Nimeshamwambia matatizo ambayo yuko nayo ni makubwa sana eh? Msaada pekee yeye ni kukimbilia kanisa, lakini mambo gani anayafanya eh? Njia pekee ya yeye kuondokana na matatizo ambayo yanamkabili ni kuwa mbele za Bwana, kumkimbilia Mungu, lakini namshauri yanaingilia huku, yanatokea huku. Unajaribu, unamwelewa kweli eh? Maana mimi simwelewi.
Baba mchungaji, Fiona tangia asubuhi amejiandaa hapa, ametangulia kanisani. Tena ilikuwa tuambatane wote. Sema kuna kazi nilikuwa namalizia ndogo ndogo, nikaona ni vyema atangulie, mimi ndo nifuate. Na unavyoona huu mguu huu ulikuwa unakuja kanisani. Sasa unanichanganya, ina maana Fiona hajafika kanisani?
Sasa angefika kanisani mimi ningekuja kukulaumu hapa eh? Hayupo, hayupo kanisani. Can you imagine eh? Yani, I say, sikia, niachie mwenyewe, nitalifanyia kazi.
Mbona wananichanganya?
Sasa huyu Fiona atakuwa kaenda wapi? Mungu wangu, mbona anaanza kuogopa?
Mama, hapa ndo nyumbani kwako. Huwezi kukimbia kile ulichokianzisha.